Mtazamaji wa Reli TV, tupo jijini Dodoma. Hapa ni kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi amewasilisha bajeti yake ya mwaka 2023-2024. Kabla ya kuwasilisha bajeti hiyo na kuomba hoja ili ipitishwe na wabunge baada ya mjadala, alieleza utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kwa mwaka wa 2022-2023, na kwa upande wa TRC alikuwa na haya ya kusema.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia wizara imeendelea na ujenzi wa awamu ya kwanza ya mradi wa reli ya kati kwa kiwango cha standard gauge kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza yenye urefu wa kilomita 1219 uliogawanyika katika vipande vitano kama ifuatavyo. Hadi kufikia mwezi Aprili mwaka huu, hatua ya utekelezaji iliyofikiwa kwa kipande cha Dar es Salaam Morogoro yenye urefu wa kilomita 300 ni asilimia 98.14. Morogoro Makutopora yenye urefu wa kilomita 422 ni asilimia 93.83. Isaka Mwanza yenye urefu wa kilomita 341 asilimia 31.07. Makutopora Tabora yenye urefu wa kilomita 368 umefikia asilimia 7, na Tabora Isaka yenye urefu wa kilomita 165 ujenzi umefikia asilimia 2.39. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hotuba yangu ya mwaka 2022-2023 tuliahidi kuanza maandalizi ya ujenzi wa awamu ya pili ya reli ya standard gauge. Napenda kuliarifu bunge lako tukufu kuwa serikali imeanza ujenzi wa reli ya SGR kwa awamu ya pili katika kipande cha Tabora Kigoma yenye urefu wa kilomita 506 ambapo ilisaini mkataba na kampuni ya CCECC na CRCCC kutoka China, na kwa sasa mkandarasi anakamilisha maandalizi ya ujenzi.
Baada ya kueleza utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kwa mwaka wa fedha 2022-2023, alipata fursa ya kutoa hoja kuwaambia wabunge wapitishe bajeti ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha wa 2023-2024.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka fedha 2023/24 sekta ya uchukuzi fungu 62 imetengewa jumla shilingi trilioni 2.086 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 118.215 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi trilioni 1.968 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mgawanyo wa fedha za maendeleo pamoja na miradi iliyotengewa fedha imeonyeshwa katika kiambatisho namba 6. Mheshimiwa Mwenyekiti, vipaumbele vya mpango na bajeti kwa sekta ya uchukuzi ni kama ifuatavyo. Mradi wa Tanzania Intermodal Railway sehemu ya pili umetengewa shilingi bilioni 11.72. Mradi wa ujenzi wa reli mpya ya kisasa ya SGR umetengewa shilingi trilioni 1.113. Narejea tena, mradi wa ujenzi wa reli mpya ya kisasa ya standard gauge umetengewa shilingi trilioni 1.113. Katika mwaka fedha 2023/24, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi trilioni 3 bilioni 554 milioni 783 laki 954 57 elfu. Kati ya fedha hizo shilingi trilioni 1 bilioni 468 milioni 238 laki 449 elfu ni kwa ajili ya sekta ya ujenzi na shilingi trilioni 2 bilioni 86 milioni 545 laki 5 na elfu 8 kwa ajili ya sekta ya uchukuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kutoa hoja.
Ilikuwa sasa ni fursa ya mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu kutoa maoni yao kuhusiana na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Na kwa upande wa TRC walisema haya.
Shirika la Reli Tanzania TRC, serikali kupitia TRC msimamie mkandarasi anayejenga reli ya kisasa SGR kipande cha Dar es Salaam Makutopora, loti namba 1 na loti namba 2 ukamilishe kazi ya ndani ya muda ulioongezewa. Mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa uendane na ununuzi wa mabehewa na vichwa vya treni pamoja na uimarishaji wa miundombinu ya umeme. Serikali ihakikishe chuo cha reli kinaboreshwa na kutoa wataalamu wa kutosha kutoweza kufanya matengenezo makubwa kwenye njia ya reli, mitambo yake ya reli ya SGR na mita gauge. Serikali iharakishe mikakati ya ujenzi wa reli kwenye maeneo ya kiuchumi. Mfano mkubwa ni maeneo ya reli ya Kaliua Karema, Mtwara, Mbamba Bay na mengineyo.
Hayo ni maoni mujarabu ya kamati ya kudumu ya miundombinu ya Bunge ili kuhakikisha kwamba mradi wa SGR reli ya kisasa unakwenda kwa kasi. Naye mkurugenzi wa TRC ndugu Masanja Kadogosa, baada ya kuona bajeti ya uchukuzi TRC inapata zaidi ya nusu, ana yapi ya kusema?
Katika bajeti ile kwa maana ya wizara nzima tuna takriban kama trilioni 3.4 labda kuelekea 0.5, lakini ujue kwamba kwa TRC tu unazungumzia zaidi ya trilioni 1.5, kwa unazungumzia zaidi ya nusu ya zile pesa kweli zinakuja TRC. Kwa hiyo ni upendeleo mkubwa, lakini vile vile inaonyesha maono ya Mheshimiwa Rais, lakini vile vile maono ya taifa tunakokwenda, kwamba tunapozungumzia swala la reli ni swala ambalo ni very serious. Na nchi sio tu Mheshimiwa Rais anazungumza katika majukwaa, lakini unaona katika budget msisitizo kwamba sasa hivi kama siku zote nilikuwa nikisema, alipokuwa anaingia Mheshimiwa Rais alikuta tunajenga vipande viwili, lakini sasa tunazungumzia vipande vyote, kwa maana ya reli ya kati kwenda Mwanza kwenda Kigoma zinajengwa. Kwa hiyo ni commitment kubwa sana kwa serikali, lakini vile vile unaweza ukaona kwamba katika utekelezaji wake budget inawekwa. Kwa hiyo sisi kama watendaji inatupa nguvu sana na kutufanya kwamba tusilale usiku kucha kuhakikisha kwamba matamanio ya Mheshimiwa Rais, lakini kwa niaba ya Watanzania matamanio yao tunayatimiza.
Shukrani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba mradi wa SGR unakamilika ili kukidhi kiu ya Watanzania kupakia treni ya kisasa, treni ya kwenda kasi. Nao wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walipata fursa ya kujadili bajeti ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa naomba nizungumzie swala la reli kwa maana SGR. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri sana anayoifanya. Na juzi amesema kwamba miradi yote iliyoachwa na hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli anahakikisha anaimaliza kwa 100%. Ninampongeza kwa sababu kazi ya SGR inaendelea. Lakini hali kadhalika nimpongeze sana CEO wa SGR ambaye ni kakaangu Kadogosa, ambaye anafanya kazi nzuri sana. Kakaangu Kadogosa, wewe fanya kazi. Kelele za chura hazimzuii tembo kunywa maji. Hizo ndio changamoto za kazi. Fanya kazi. Sisi kama wajumbe wa kamati ya PAC tumekwenda tumekagua namna mradi unavyoendelea. Mradi ni mzuri, mabehewa ni mazuri, hayo mengine yote ni majungu. Endelea kufanya kazi na Mungu akutie nguvu, endelea kupambana. Sisi tuko nyuma yako, tutaendelea kukutia moyo.
Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ni wizara mbili ndani ya wizara moja. Wizara hii ina taasisi 22 inazozisimamia, lakini ipo taasisi moja tu au zipo taasisi ambazo taasisi moja peke yake ingetosha kuwa wizara. Nashukuru serikali, mliahidi hapa bungeni mkatoa ahadi, tena mimi mwenyewe ndiye niliyeuliza swali, mkasema mtaleta mabehewa mapya 22. Naipongeza sana serikali, mmeleta na mabehewa hayo yamesaidia sana, na safari za Kigoma Dar es Salaam zimeongezeka kutoka 2 kwa wiki hadi 3 kwa wiki.
Mtazamaji wa Reli TV, umewasikia wabunge, umemsikia waziri akiomba bajeti, umemsikia mkurugenzi mkuu akisema nia thabiti ya kuhakikisha kwamba treni ya kisasa inakuja ili kukidhi haja ya Watanzania kupakia treni hiyo. Mjadala unaendelea kwa siku ya leo tarehe 22 na utaendelea kwa siku ya kesho tarehe 23 ili kuhakikisha kwamba bajeti hii inapitishwa, kazi ianze, kazi iendelee ili kuhakikisha kwamba mradi wa SGR unakamilika. Kwa leo sina la ziada, nikiwa na mpiga picha wangu Hassan Mbonde, hadi kesho tutakapoendelea na mjadala wa bajeti ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Kwaherini.